E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupata mwaliko wa kwenda Ikulu kwenda kupata chakula cha pamoja na Rais Samia, na huu ulikuwa ni mwaliko wa klabu ya Yanga, so manake wakapewa pia mashabiki wale mashabiki wa klabu ya Yanga wakaambatana nao pia kwenda kupata chakula cha pamoja. Dina hii inaitwa chakula cha usiku pale Ikulu na Rais. Naona bwana. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo Baba Levo ameweza kuziposti. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia waliweza kufika hapo Ikulu na kupata hicho chakula cha pamoja. Na hizi picha bwana Baba Levo ameweza kuziposti hapa. Watu wengi pia wameweza kudiskasi kuhusiana na uwepo pia wa Tundamani. Tunafahamu Tundamani ni mtu wa Simba, so watu wakaanza kumdiskasi pia kwamba kule kwenye mambo ya Yanga amefata nini. Watu wakaanza kusema ni njaa, njaa ndo mbaya. Njaa ndo mbaya. Akaja akasema live kutoka Ikulu. Huyu ni Baba Levo anasema hii jamani ni picha live kutokea Ikulu. Akaja akasema kwamba alafu watoto wameenda kukopa pipi dukani mchana. Anasema sijui kama unakumbuka hilo kwamba watoto wameenda kukopa pipi dukani mchana. Okay. Kwa sababu kwamba kumbe na wewe uliona eti linaenda hadharani kabisa. Manake kuna video hapa ambayo labda aliposti watoto wa Baba Levo akiwa anaenda dukani kukopa pipi. Yakaja akasema kwamba na Tundamani jamani, ni mwana Yanga au ni njaa tu? Yakaja akasema umepewa mwaliko kaka, kwa sababu kwamba njaa haina bangsa, kwa sababu kwamba njaa baba, na hakuna kolo yeyote aliyealikwa, lakini ndo wengi kuliko wananchi. Unaona bwana kwamba hakuna mwana Simba aliyealikwa, lakini ni wengi kuliko hata wananchi. Yakaja akasema wamealikwa hivi Ikulu nadhani wanajipeleka tu na njaa njaa. Yakaja akasema huo mpira wako wa hasira ndugu, mwananchi kwamba mwananchi wenzio wanafanya kazi hawana bifu. Bifu mdomoni tu, lakini wewe unachukulia serious. Mwingine pia akaja akasema kwamba njaa hiyo na kelele tu. Anasema kwamba tulisema hauna utaifa kwenye swala la Yanga na Makolo aka Mandazi FC. Anasema sisi wana finalisti Kafu au Wananchi FC. Anasema kwamba tunajiweza, ni bora nafasi ya Tundamani angelikuwepo Harmorapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba umefanana sana na Pooltable mkuu, miwani ni kama white. Okay. Mwingine pia akaja akasema Tundamani kwa mbali. Akaja akasema kumbe umemuona. Akaja akasema nakumbuka yule pale. Kwa sababu kwamba kafata nini hapo jamani? Yaani nimechukia mtu anayechukia Yanga alafu anaenda kwenye mafanikio. Sie wenyewe tupo huku tu tunaumia wakati tulipaswa kuwa hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Baba Levo kwa mbali kama kigogo. Anasema kama kigogo vile au ni macho yangu. Akaja akasema kwamba siku ukifa utazikwa na wengi sana Baba Levo. Hadi Harmonize ndani. Anasema kwamba lazima abebe jeneza. Mwingine pia akaja akasema Baba Levo anasubiri muda wa msosi tu hapo. Akaja akasema unakula sana lakini unanepi, una uzito mdogo sana na unatafuta njia salama za kuongeza uzito bila madhara yoyote, usiteteke karibu. Okay. Kwa sababu kwamba kwani huyu naye ni kikosi cha Yanga jamani au mbona sielewi? Akaja akasema oya, njaa nyie ni hatari, Tundamani kawa mwana Yanga. Akaja akasema mzee wa matukio, mbona Mwijaku umemwacha isee? Akaja akasema alikuwepo. Kwa sababu kwamba soon lazima uwe waziri brother. Kwa sababu kwamba anawaza tu ila sijui nawaza nini. Anasema kwamba hiyo kichwa yako du. Kwa sababu kwamba ye mwenyewe ndo kageuka na anavyojichekesha mama anamuona. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba miradi yayo kaona isiwe shida, wacha amalize utata, maana walijua hujapata mwaliko Baba Levo. Huyu akaja akasema akili yote iko jikoni, yani unatamani uite mtu wa jikoni hapo umwagize mapochopocho.
Na mwingine pia akaja akasema kwamba he, Tundamani jamani, vipi tena amefata nini Yanga? Watu wanamuona sana Tundamani kwamba bwana Tundamani kafata nini kwenye mafanikio ya Yanga? Naona bwana. Lakini watu wanasema jamani, bifu hizi ni za mdomoni tu, si kwamba watu wanakuwa na vitu serious kiasi hicho mpaka chuki, yani kwamba Yanga wakiwa sehemu mwana Simba yoyote hatakiwi kusogea, Simba ikiwa sehemu mwana Yanga yoyote hatakiwi kusogea. Mpira ukiwa wa hivyo sasa inakuwa tena si mchezo bali ni uadui. Unakuwa si mchezo bali ni vita. Mwingine akaja akasema kwamba na maoni yako kama mlinzi, na mawani yako kama mlinzi. Mwingine akaja akasema kwamba walivyokutaja nikaona Morrison anataka anyanyuke yeye. Akaja akasema pua yako sasa BABALEVO. Mwingine akaja akasema B level bar. Akaja akasema ila wewe jamaa comedy sana ise. Akaja akasema njani mbaya sana na wewe chao umefuata msosi lo. Kwa sababu kwamba hadi viongozi wa Simba walikuwepo, anasema kwamba usimshambulie BABALEVO kwa chuki zako binafsi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Gigi njoo huku, anaanza mdomo tena. Kwa sababu kwamba anakubali fundi mitambo. Kwa sababu kwamba BABALEVO na ile suti yako ya kiyanga Yanga na CCM CCM kutoka maduka ya Sunderland Kariakoo, umetisha sana ise. Akaja akasema sitaki kusema. Akaja akasema kwamba sitaki kusema kitu mimi, okay. Kwa sababu kwamba hujapendeza BABALEVO. Kwa sababu kwamba sijui umewaza nini ila hicho kichwa BABALEVO hapana ise. Akaja akasema kwamba fundi majumba. Kwa sababu kwamba samani ulialikwa kama nani labda BABALEVO. Ulialikwa kama nani BABALEVO? Mwingine pia akaja akasema umekaa kama mdoli mzee. Kwa sababu kwamba sasa huo nao ni ushamba. Miwani mieusi ya fundi wa kuchomelea Ikulu ya nini sasa? Anasema kwamba muwe mnauliza jamani mapimbi nyie. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.